Allah tabaraka wa taala ashasema hawa, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, hawatawaacha kuwapiga vita nyinyi mpaka wawatoe katika dini yenu kama wataweza. Siku za nyuma ilikuwa tunasikia sana watoto wawili wanatosha, usizae zaidi, maisha magumu, si ndio? Ukizaa zaidi mambo huo ni maisha. Yaani baba yuaona kwenda mbio kwake ndo sababu ya kuruzukiwa mtoto wake. Yaani yuaona bidii yake ndo mtoto kuruzukiwa, bidii yake ndo mtoto wake kufanikiwa. Tumesahau ya kuwa yote haya ni makadirio ya Allah. Hivi yule aliyopasua mdomo wako hajakuwekea tonge la kuingia katika mdomo wako? Hii fikra ilipoingizwa ikaonekana haifanyi kazi, ikaletwa fikra ya pili, watu watumie, wanawake wetu watumie nini? Family planning. Family planning zimetumiwa, watoto wakapata madhara wengine. Kuna mwingine mtoto anzaliwa na mwaka tu, lakini wapata period. Mtoto wa kike ana 1 year yopata period. Akipelekwa hospitali, muhindi mmoja asema hii ni madhara ya family plan. Lakini sisi tukiambua huwa hatuelewi mpaka litutokee ndo tunaelewa. Na huwa akiongea mtu aliovaa tai ndio onekana yuongea ukweli, lakini akaongea shekhe ambao mambo gani wewe hujui mambo haya bwana, haya si mambo yenu. Allah alimuumba binadamu mwanamke kwa nature ya kutoa damu kila mwezi, wao watumia dawa zile damu za block, si ati zapotea, za block. Wengine tunasikia mirija yao imeblock mpaka wanaflashiwa. Kizazi unaambiwa mpaka kiflashiwe ili mirija ifunguke, si ndio? Hii yote ni madhara nini? Family plan. Imeonekana hiyo haitoshi, imekuja wamesema kwamba kumwongezea mke wako ni dhulma. Yule aliyokuwa akituambia kuongeza mke wa pili, wa tatu, wa nne kwa mke wako ni dhulma, leo ndo anakuja kutuambia mume na mume wanaweza oana. Kweli hao watu wako na akili kweli? Yaani kwa sababu mume awe ana girlfriend nje 10 wazini naye ni afadhali kuliko awe mke wa pili. Itakuwa anamdhulumu nani? Mke wa kwanza, anamnyanyasa mke wa kwanza. Kwa hiyo kujali mke wa kwanza asinyanyasike ni bora aruhusiwe mume kumuoa mume mwenzake na mke kumuoa mke mwenzake. Wao wenyewe wanatuambia kwamba stima, umeme haipatikani mpaka ipatikane positive na negative. Weka waya zote za positive pamoja kama itapatikana umeme, eka negative pamoja kama itapatikana umeme. Kwa nini kwa upande wa umeme mpaka positive na negative, lakini kwa upande wa sisi binadamu waweza positive na positive wamalizane, negative na negative wamalizane? Kweli hii ni akili? Lakini jueni siku zote adui yako akitaka kupiga kwambia hichi kitu ni kibaya, atakwambia ni kizuri. Sasa mara tumeletewa corona ili tupunguzwe watu wa wachache, wale ambao kwamba wataka kuleta new world order, new world order, wataka upate watu wachache wa control. Ikaletwa corona, imeonekana labda idadi iliyotakiwa ipungue haijafika. Sasa fikra iliyoletwa ni watu waingizwe fikra ya kukubali kwamba mume na mume wanaweza malizana na mke na mke wanaweza malizana. Kwa nini? Kwa sababu kuzaa ipungue. Lakini huyu binadamu anayeunga mkono mume amfanye mume mwenzake ni mke wake. Hivi Uislamu, wewe ukimfanya mume wako ni mke wako, amebadilika amekuwa mke ama vile bado yuko vile vile kama wewe? Au mke akimfanya mke mwenzake ndio mke wake, amebadilika amekuwa mume au bado ni mke vile vile? Nilipokuwa nasoma haya makaratasi, na hii ni mambo ya kufundisha mambo hayo hayo, na waliokuwa na busara wakiona hivi wanajua. Na hizi karatasi nimezichukua kusudi ili muzione, kwa sababu hizi zinafundishwa mashuleni saa hizi, na haifundishwi kwa mashule ya Kikristo, inafundishwa kwa mashule ya Kiislamu. Sasa saa hii shule zafundishwa hizi mambo ya ushoga, mambo ya msagano, lakini haifundishwi kwa njia ya kuamrishwa wafanye. Yafundishwa kwa njia ya kuwa ukiona jambo kama hili likubali, ujue ni jambo la kawaida, usipanic, usibabaike. Kwa miaka hii ya sasa mtu afundishwa asipanic, asibabaike. Baada ya miaka 10 itakuwaje? Sisi ajabu ikawa raia wote kila mmoja yuko na mwenzake, Waona mume na mume wameshikana viuno barabarani, alafu mambo kawaida hayo, hata usiwe na wasiwasi. Hapo Waislamu, katika hii karatasi ya mwisho, mimi sijui kusoma vizuri, sijaenda shule, lakini nimejitahidi kidogo niambiwe nifundishwe ili katika hii member nyinyi mliosoma skuli mjue yasemwa nini. Imeandikwa, when addressing a group, avoid using gender specific word such as ladies, men, guys, especially in the presence of genders. Yani ikiwa sehemu kuna wanawake na wewe wataka kuongelesha, useme enyi wanawake. Au kuna wanaume useme enyi wanaume, wewe salimia tu, lakini usitaje specific gender, kwa sababu katika wanawake kuna mtu ambaye kwamba aridhie kwa mwanamke. Kwa hiyo ukisema enyi wanawake itakuwa umemkwaza yule. Na katika wanaume kuna mtu labda aridhii kuwa mwanamume, ukisema enyi wanaume itakuwa umemuudhi yule. Sasa kujali hisia zao, mwanamke asiyeridhika kuwa mwanamke usiseme, usispecify gender. Na kujali hisia mwanamume ambao kwamba aridhiki kuwa mwanamume usispecify gender. Waongea tu lakini usispecify gender. Muonaje hiyo? Kwa nini? Kwa sababu wanajali hisia zao, wasifanye nini? Wasiudhike. Hivi kuudhika kwao na kutokuudhika, kitu cha kujaliwa ni kitu gani muhimu? Siha yao ndo muhimu ama kufurahika kwao na kukasirika kwao ndo muhimu? Hawa wanaonyesha kwamba wanajali sana wananchi, wanajali sana watu, si ndio? Lakini kuwa mjali mtu ni kile kitu kitakachomdhuru, mwambie hichi kinakudhuru. Na madaktari wako hapa, sote tukubaliana kwamba mume kumpendua mume mwenzake inaleta kipindupindu, inaleta ukimwi, inaleta kansa. Mpaka wengine utaketi hivi umeketi na wao, ikiwa haja kubwa yaja haibishi hodi, inaingia direct chumbani. Yani haja kubwa ikiwa yaja haupati labda hint kwamba mimi nasikia haja niende chooni. Hiyo ni express, haina mahali stage ina stop. Wao washtukizia tu vitu vishaingia katika suruali. Hapa ndo tumefikia. Na watoto wa miaka mingapi wajua wanafundishwa haya? Watoto wa miaka 13, 12 ndio wanafundishwa shuleni haya. Sisemi ni shule gani, lakini shuleni ndio zafundishwa hizi. Kisha baadaye tutakaa watoto wawe na maendeleo. Hii generation inakuja kweli, hawa watoto ndio watakuwa na maendeleo. Na tena siku hizi hata madrasa watoto hawafundishwi, ni shule tu. Ikiwa haya ndio utafundishwa darasani, tena watoto wa kike wa miaka 13, 14, tutarajia nini sisi?
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.